Nikusalimu mpendwa mtazamaji wetu na nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha darasa na siku ya leo. Na leo ninapenda nizungumze na wewe kidogo kuhusu tatizo la pneumonia. Ninatambua kwamba kumekuwa na mchanganyiko kidogo au mkanganyiko hasa kwa kipindi hiki ambacho tuna maambukizi ya corona. Kumekuwa na mkanganyiko kidogo katika matumizi ya neno pneumonia au corona, na watu wengi walikuwa hawakuwahi kulisikia neno pneumonia mpaka sasa hivi kipindi hiki ambacho kuna corona wamesikia sana kuhusu neno pneumonia. Kwa hiyo kumekuwa na mchanganyiko fulani hivi katika jamii, na katika kazi zangu nimekuwa mara nyingi nikijibu hili swali kwa watu wengi. Sasa nimeona labda tuliweke hapa tulijadili kwa mara moja, ili yeyote ambaye atakuwa na swali kama hili basi angalau awe amepata majibu. Lakini hasa kwanza ninapenda ufahamu pneumonia ni kitu gani. Sasa pneumonia ni nini? Pneumonia maana yake ni maambukizi au mashambulizi katika mapafu. Maambukizi au mashambulizi ambayo yamejitokeza katika mapafu. Kumbuka maambukizi yanaweza kutokea mahali popote, kwenye ngozi, kwenye macho, kwenye mwili, popote pale ambapo vijidudu vinaweza kuota vikatengeneza maambukizi, vikatengeneza ugonjwa, tunasema ni maambukizi. Kwa hiyo maambukizi au unapopata mashambulizi katika mapafu yako, ile ndio tunaiita pneumonia. Sasa mapafu ni sehemu mojawapo tu ya mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji una vitu vingi ndani yake, lakini mapafu ni sehemu mojawapo. Kwa hiyo mfumo wa upumuaji kuanzia hewa inapoingia mpaka inapofika kwenye mapafu na inavyotoka. Kwa hiyo kuna misuli, kuna mbavu, kuna mfuko ule unaoshikilia mapafu, kuna mapafu yenyewe, kuna diaphragm. Diaphragm ni msuli mkubwa wa kupumua, lakini pia kuna njia za hewa, kuna koo, kuna pua, kuna sinuses, kuna vitu vingi ambavyo vinahusika na mfumo wa upumuaji. Lakini tunapozungumza pneumonia hasa tunazungumza maambukizi au mashambulizi yaliyotokea katika mapafu, ambayo mapafu ndio kule hewa inakobadilishana kutoka kwenye hewa kuingia kwenye damu, ndio maambukizi yalipo. Sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawa vinasababisha pneumonia? Pneumonia inaweza ikasababishwa na vijidudu ambayo ndio tunasema ni maambukizi, lakini ninachopenda ufahamu ni kwamba vijidudu viko vya aina nyingi, sio aina moja. Ziko aina nyingi sana za vijidudu ambavyo vinaweza kuambukiza au kusababisha maambukizi kwenye mapafu, ambavyo ni common sana au vinavyojitokeza mara nyingi nyingi sana katika jamii zetu, hasa kwa watoto, wazee au watu ambao kinga zao zimetetereka kidogo au wana maradhi mengine kama vile kisukari. Mara nyingi sana huwa wanapata maambukizi ya bakteria, vijidudu aina ya bakteria. Lakini kumbuka, virusi wanaweza wakasababisha maambukizi kwenye mapafu. Bakteria wa aina mbalimbali, na bakteria wako wengi sana, wanaweza kusababisha maambukizi kwenye mapafu. Lakini fungus pia wanaweza kusababisha maambukizi kwenye mapafu. TB ni aina ya bakteria pia, wako aina nyingi kama nilivyosema, wanaweza kusababisha maambukizi kwenye mapafu. Lakini hata aina fulani fulani za parasites wanaweza kusababisha maambukizi kwenye mapafu. Na wakati mwingine si mdudu mmoja au sio aina moja tu ya wadudu au visababishi vinaweza vikapelekea maambukizi kwenye mapafu. Kunaweza kukawa na mchanganyiko, saa nyingine ni aina mbili au tatu. Kwa hiyo ile pale inakuwa ni aina nyingine ya pneumonia. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo vinaweza vikapelekea, au tuseme wako aina mbalimbali za vijidudu ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kupata pneumonia. Na ni muhimu kufahamu kwamba sio mara zote, hasa katika setting zetu za Afrika na Tanzania hasa, sio mara zote tunaweza kugundua kwa uhakika kabisa ni kitu gani ambacho kimesababisha hiyo pneumonia. Kuna wakati tunaweza kugundua, lakini kuna wakati hatuwezi kugundua kwa uhakika kabisa kwamba hii sasa huyu ni kirusi fulani au huyu ni bakteria fulani. Sio mara zote. Ninapenda ulifahamu hilo kadri tunavyoendelea, ninaamini utafahamu zaidi. Sasa utafahamuje au utajuaje kwamba sasa mtu amepata maambukizi ya pneumonia? Au sisi madaktari ni vitu gani vinavyotufanya sisi tuseme sasa huyu amepata maambukizi au amepata pneumonia, amepata maambukizi au mashambulizi kwenye mapafu yake au amepata pneumonia. Ni vitu gani vinavyotufanya sisi tuseme? Namba moja ni kwa vile ambavyo tutaichukua historia ya mgonjwa, maelezo atakayotueleza. Atakuwa na dalili zinazohusiana na mfumo wa hewa na njia ya hewa, au atakuwa na mazingira yanayoweza kumpelekea yeye kupata maambukizi katika mfumo wake wa hewa. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza kutoka kwenye historia ya mgonjwa kitakachoweza kutufanya sisi tufikiri labda mgonjwa wangu amepata pneumonia. Lakini cha pili ni vipimo tutakavyovifanya. Kuna vipimo vingi ambavyo tunaweza kuvifanya ili tuweze kusema hii ni pneumonia au sio. Lakini kwenye baseline kabisa, yani ile mgonjwa amekuja unafikiria pneumonia, ni kitu gani ambacho utafanya cha kwanza? Utaangalia x-ray ya kifua ili utizame mapafu yake yanaonekana vipi. Sawa. Lakini pia huwa tunafanya vipimo vya damu. Vipimo vya damu vinaweza kwa kiasi fulani kutupa ile clue ya kwamba labda hili tatizo unaloliona kwenye x-ray au hizi dalili mgonjwa anazokuelezea zinaweza zikawa zimesababishwa na aina hii ya vijidudu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vipimo vya damu. Wakati mwingine tunalazimika kufanya vipimo vikubwa kama vya CT scan, kwa sababu unaweza ukafanya x-ray halafu hautaona kitu chochote wakati tatizo lipo limejificha. Ukifanya CT scan, kwa sababu resolution yake kidogo ni kubwa, sasa ndio unaweza kuona kwamba aha, kumbe tatizo la mashambulizi limetokea maeneo fulani katika mapafu. Sasa katika vipimo vya damu ambavyo tunafanya vingi, havitakupa jina la ni nini kimesababisha. Umenielewa? Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukafanya tuseme full blood picture. Watu wengi wanafikiriaga full blood picture ni picha nzima ya damu. Hapana. Full blood picture ni kipimo kidogo tu cha damu, kinaangalia tu ile picha ya damu imefanana vipi. Inaweza ikakupa clue kwamba huyu ana maambukizi ya aina fulani, labda ni bacteria, labda ni viruses, labda ni kitu kingine. Itakupa tu ile clue, lakini unaweza usijue kabisa ni bakteria gani. Kama kwa mfano tunafikiria hii itakuwa ni bakteria amesababisha, tunaweza tusijue kabisa ni bakteria gani amesababisha, lakini itakupa ile picha ya kwamba huyu ana maambukizi, na kutokana na dalili zake na x-ray ambayo umeifanya, uwezekano mkubwa ni kwamba ni maambukizi ya kwenye mapafu, na hivyo kama daktari unafikiria ni pneumonia. Sasa ili uweze kujua kabisa ni kitu gani kimesababisha. Kwa hiyo kwa mfano amekuja mgonjwa ana dalili, labda kifua kinabana, kinauma, anakohoa, anapata homa, mwili unachemka. Watu wengi wanafikiri homa ni malaria. Homa sio malaria, homa ni ile joto la mwili kupanda. Kwa hiyo labda mtu amekuja hivyo na ana kikohozi kinatoa damu, ukampima, ukafanya x-ray, ukaona mapafu yake tayari yameshaanza kuonyesha tatizo. Halafu ukafanya na vipimo vya damu na vyenyewe vikakuonyesha kwamba labda ana maambukizi, tuseme ni maambukizi ya bakteria labda ndio ambacho umekifikiria. Sasa unataka kujua kwa uhakika kabisa huyu ni bakteria wa aina gani, au labda huyu ni TB au ni kitu kingine cha tofauti. Sasa ni lazima kufanya kipimo cha kumtafuta yule mdudu. Kwa hiyo kwa mfano, kwa pneumonia inayosababishwa na TB, TB ni bakteria. Watu wengi hawajui kama kinachotokea kwenye mapafu ya mgonjwa mwenye TB pia inaitwa pneumonia. Watu wengi hawafahamu. Kwa hiyo yule bakteria TB anaenda kusababisha aina ya pneumonia kwenye mapafu. Ili kujua kwamba aliyesababisha ni TB, basi waga tunafanya kile kipimo cha makohozi, lakini pia unaweza ukachukua yale makohozi tukaenda kuyaotesha. Waga yanatusaidia sana kujua kama ni fungus au kama ni bakteria, waga wanaota. Lakini pia tunaweza kufanya kipimo cha PCR ambayo kwa Kiafrika mara nyingi hatufanyi sana, au vipimo specific kabisa kwa ajili ya aina fulani fulani za vijidudu. Sasa naomba ukumbuke kwamba nimesema pneumonia inaweza ikawa imesababishwa na vitu vingi. Nitakapomfanyia mgonjwa wangu full blood picture, siwezi kusema ni nini kimesababisha hiyo pneumonia, ila ninaweza kusema mgonjwa wangu ana pneumonia na labda pneumonia hii inatokana na maambukizi ya bakteria au na maambukizi ya virus, lakini sijajua bado ni mdudu gani hasa specific. Ninaweza nikafanya x-ray. X-ray pia itanionyesha kuna mashambulizi kwenye mapafu, au ninaweza nikafanya CT scan ikanionyesha kuna mashambulizi kwenye mapafu. Ninaweza nikafanya vipimo vingine vya damu Nikafahamu kwamba labda haya mashambulizi ni makali au sio makali sana, labda yameanza, labda yamekomaa. Lakini mpaka nitakapofanya kipimo specific, kipimo maalum kabisa cha kumtafuta mdudu maalum, siwezi kusema kwa uhakika ni nini hasa kimesababisha ile pneumonia. Sasa hapa ndio ambapo corona inakuja. Kumbuka corona ni sababu mojawapo tu ya pneumonia, lakini sio sababu peke yake ya pneumonia. Lakini pia kumbuka corona haisababishi pneumonia peke yake, inasababisha na maambukizi maeneo mengine ya mwili, na ndio maana kuna wanaokuja wanapata congestion, wanasikia pua zimeziba, zimebana, kwa sababu yale ni maambukizi ambayo yameenda kwenye sinuses. Kuna wanaokuja wamepata vidonda kwenye koo, kwa sababu yale ni maambukizi ambayo yametokea kwenye tonsils au kwenye njia ya hewa kwenye koo. Kuna wanaokuja wana corona wamepata maambukizi kwenye tumbo, kwa hiyo wanaharisha na kutapika. Kwa hiyo yale ni maambukizi ya corona ambayo yameenda pale. Huku kote tunasema ni corona, lakini sio pneumonia. Lakini wapo ambao wanakuja wamepata maambukizi, sasa yameenda kwenye mapafu, ile ndio tunaiita pneumonia. Kwa hiyo corona anaweza kusababisha pneumonia, lakini hasababishi pneumonia peke yake, anasababisha na vingine. Ninapenda ulifahamu hilo. Na cha pili, sio kila pneumonia nitakayoiona inamaanisha nimeona corona. Ili niweze kusema kwamba sasa hii ni corona au ni COVID-19, kwa sasa hivi ndio tunayohangaika nayo, ni lazima niwe nimefanya kile kipimo cha kuchukua kwenda kuangalia kama huyu ni corona au ni kirusi mwingine au labda si kirusi. Nakumbuka wakati ule tulipopata wimbi la kwanza, tulikuwa tukichukua wagonjwa wengi wakija, maanake wakati ule pia kumbuka tulikuwa na influenza. Tulikuwa na influenza na corona akawa amekuja at the same time. Wagonjwa wengi tulikuwa tukichukua kipimo, majibu yanakuja si corona, wanakuja ni influenza. Kwa hiyo pamoja na kwamba dalili zinafanana na pamoja na kwamba wote wamekuja na dalili za pneumonia na tumeona pneumonia tunatibu, lakini tunapoenda kupima majibu yanapokuja tunakuta kumbe haikuwa corona, kumbe ilikuwa ni influenza. Wengine walikuwa wanakuja inakuwa corona, wengine wanakuja inakuwa ni influenza. Na kitu kingine, kuna wagonjwa ambao kwa sababu wakati ule kuna wakati ilipik kidogo, tulikuwa na wagonjwa wengi sana ambao wanakuja na pneumonia. Tukaja kugundua kuna wagonjwa wengi ambao walikuwa wanakuja na pneumonia ya fungus. Kwa hiyo tunafikiria kutibu corona, kumbe saa nyingine sio corona, kumbe ni aina ya fungus imesababisha ile pneumonia. Kwa hiyo ni lazima afanye kipimo cha ziada kuhakikisha kama ile ni corona au sio. Kabla hajahakikisha, ni sahihi kabisa kwa daktari kusema kwamba nina mgonjwa mwenye pneumonia. Ninafikiri inaweza ikawa corona, inaweza isiwe corona, lakini nina mgonjwa mwenye pneumonia. Watu wengi wamekuwa wanafikiri madaktari wanaficha. Anaficha, yani badala ya kusema corona wanasema pneumonia. Hapana, ile ni lugha sahihi kwa udaktari, kwa sababu sasa unaongea kwa ufahamu, lakini pia unaongea kwa uhakika kusema kwamba sasa tuna pneumonia. Pneumonia yako labda imesababishwa na corona, labda sio corona, lakini tunachokiona katika vipimo vya awali ni pneumonia. Sijui kama nimejibu hilo swali, kwa sababu watu wengi sana, wagonjwa wengi sana wanapokuwa wanakuja, unampima, unamwambia vipimo vyako vinaonyesha una pneumonia, anakwambia daktari, ni pneumonia au ni corona? Usinifiche, sijui na nini, kana kwamba unavyosema pneumonia unataka kuficha. Kwa hiyo nikasema ngoja nilijibu hili swali. Maana halisi ni hiyo kwamba tunachokiona ni pneumonia. Kilichoisababisha pneumonia yako labda tunahitaji vipimo zaidi. Tukishakuwa na uhakika tunaweza tukakwambia okay, sasa hii ni pneumonia iliyosababishwa na corona, au hii ni pneumonia iliyosababishwa na bakteria, au hii ni pneumonia iliyosababishwa na fungus na vitu kama hivyo. Lakini kabla hatujawa na uhakika, ni sahihi kabisa kwa daktari kuzungumza kuhusu pneumonia. Naamini nimejibu hilo swali. Kwa maswali au kwa chochote, karibu comment hapo chini, lakini pia tutaweka link ambayo mnaweza mkatufikia kwa ajili ya matibabu au maswali zaidi. Asanteni.